Ndugu wawili wamekuwa wakiishi maisha magumu bila makazi na waliishi kwenye shimo kwa miaka 20.
Aha ngaha tubona muryamye.
Abari ahangaha mubona turyamye
Ubu niho murara, niho mutuye, niho ubuzima bwose ni hano.
aha tujya.
Walikuwa wamepoteza matumaini ya kuishi maisha mazuri kwa sababu hawakuwa na pesa. Baada ya kuwatembelea na kuisikiliza hadithi yao, watu mbalimbali walichangia pesa na sisi tukawafikishia fedha hizo na kuwapa nyumba ya kuishi. Na huu ndio mrejesho.
Banyita Ntakiyimana Claude.
Jack mwenye umri wa miaka 34 ndiye kaka wa Cloud na Cloud ndiye mdogo. Waliishi maisha ya kawaida lakini hayakudumu, kwani walijikuta wakiwa yatima kwa kumpoteza baba yao wakiwa wadogo.
Dufite ababyeyi bombi, umwe yitaba Imana. Mfite grand frere wanjye ajyana mukecuru amujyana i Kigali, biba ngombwa natwe ko tubakurikira,
Na huu ndio ukawa mwanzo wa mateso. Baada ya siku kadhaa, alikuja mgeni mmoja na kujitambulisha kuwa ni binamu yao na kuwaambia kuwa mama yao inabidi aende kuishi mjini na hawakuruhusiwa kumfuata. Siku moja waliamua kwenda mjini kumtafuta mama yao, lakini hawakumpata kwani hawakujua sehemu anapoishi. Ilikuwa ni jambo la kushangaza kwa vijana hao kuchukua jukumu hilo, kwani walikuwa bado ni wadogo. Waliamua kurudi kijijini kwao kwa miguu kwa sababu hawakuwa na pesa za usafiri. Safari hii ilichukua muda mrefu kuliko walivyotarajia,
tuhagenda iminsi 6, kuko ntago twibaga, ntitwari kubura n'uwo twiba. Twaravuze ati ntago twiba, reka dufate umuhanda.
kwani wangekuwa na pesa wangefika nyumbani mapema.
Tugera ku muhanda tugatoragura nk'agace k'akumbati tukagahekenya, twagera ahantu hari itiyo ry'amazi tugafata amazi tukanywa, tuza birangira tugeze inaha ngaha.
Lakini kuna siku ambayo katu hawataweza kuisahau.
Urukweto runcikiraho rwa rugabire nari nambaye. Uyu muhungu mu gihe akomeje ntiyamenya ko urukweto rwanshikiyeho, njye nshaka ukuntu narudoda.
Ni gute atabimenye se kandi mwari kumwe?
Yari ari imbere, yari yanshigishije intambwe.
Walipofika nyumbani, hali ya pale nyumbani ilikuwa mbaya sana, kwani walikuta nyumba yao ikiwa imebomolewa na hawakuwa na pesa za kujenga nyumba hiyo. Waliamua kuishi hapa kwenye kichaka kinachoonekana kama shimo, na kwa kuwa ni kichaka, muda mwingine wanyamapori hutembelea maeneo hayo muda wa usiku.
Ese ubu ahantu ibikoko ntibishobora kubatera nijoro muryamye bikabarya?
Ibikoko usanga biri kuhatambuka, ariko twakibona ntitugitere nk'ibuye. Umwe araryama nk'amasaha nk'ane cyangwa 5, undi akaba yicaye akaba amurindiye nk'umutekano, undi yakanguka akongera akaryama.
Kukosa nyumba inamaanisha kuwa wamekosa material ya kujengea. Hii imepelekea maisha yao kuwa magumu sana. Muda mwingine ni ngumu kuoga kutokana na sehemu hiyo kuwa wazi. Wanachokifanya ni kwenda mtoni kuoga pamoja na kufua.
Hari ukuntu mfata agasabune ngahita ko manuka ku mugezi uri hariya, ngahita ko nkuramo imyenda nk'umusore, ngahita ko nyifura, namara kuyifura ngahita nyakamura, ngahita nanayambara, ubundi ngakomeza.
Tulipowatembelea walikuwa wanaishi maisha yasiyoridhisha, kwani hawakuwa na pesa za kumudu chakula cha kila siku, nguo na mengineyo. Msaada mkubwa walioutaka ni kusaidiwa kupata nyumba, na hiyo ikawa si rahisi kwao kupata, na waliomba pesa kidogo kwa ajili ya biashara. Leo tumefunga safari ndefu kurudi kuona ndugu hawa wawili wanaoishi kwenye shimo. Tuliwakuta wamejaribu kujenga kitu kama nyumba, lakini si sehemu sahihi kulala binadamu. Wanasema walitafuta miti michache na kujaribu kuwezeka, lakini hata hivyo wao wanaona kama wameweza kujenga. Kwao ni mafanikio makubwa, ingawa baadhi ya watu ambao hawajui maisha ya ndugu hao wanajua sehemu hiyo labda ni choo, lakini ndipo walipoishi vijana hawa.
Leo tulipata muda wa kuwatembelea tena na tulimkuta Cloud ambaye ni mdogo wake na Jackie. Jackie yeye alitoka kwenda kutafuta riziki. Anasema maisha ya hapa nyumbani ni magumu kutokana na kutokuwa na pesa, lakini Mungu anasaidia. Pia wameshindwa kupata mtu ambaye angewafundisha ujuzi wowote bila malipo ili waweze kujitafutia riziki. Ndugu hawa wanahitaji sana msaada kama vile nguo, chakula na malazi. Baada ya ziara yetu ya kwanza, tulilazimika kufungua kampeni na watu tofauti walichangia katika kutoa msaada wa ndugu hawa wawili. Ndiyo maana tuliamua kuwaletea fedha zilizokusanywa ili waamue nini cha kufanya. Pesa hii kwani inaweza kuwasaidia kwa njia nyingi tofauti. Lakini haikuwa hivyo tu, bali walihitaji nyumba ili kuweza kuishi salama na kuepukana na wanyama wakali usiku.
Ndabashimiye cyane mungejejeho ubutumwa bwa Afrimax, kuko nanjye mwari musanze ndi mu buzima nanjye bubi, musanze mukuru wanjye nawe yagiye gushakisha.
Anasema yeye na kaka yake hakuna kitu wanachokipanga kikafanikiwa. Wao wanahisi wamelaaniwa, kwani wanaishi maisha ya umasikini uliokithiri. Wakati wanakuwa, walijaribu kufanya shughuli mbalimbali ili kuweza kupata pesa, lakini hawakufanikiwa. Ndiyo maana tuliamua kuwaletea fedha zilizokusanywa ili waamue nini cha kufanya. Pesa hii inaweza kuwasaidia kwa njia nyingi tofauti. Anaanza kwa kumshukuru Mungu na kila mmoja aliyeona hadithi yao na kuguswa na kuamua kufanya kitu ambacho kimebadilisha maisha yao, kwani hawakuwahi kufikiria kwamba siku moja wangeweza kuishi maisha mazuri
Twize twagarukiye mu wa kabiri pirimeri.
Mu wa kabiri primaire, uzi gusoma no kwandika?
Ntabwo mbizi neza.
Ntabwo ubizi neza.
kama wanayoishi katika nyumba hii. Pesa hizo pia watatumia kufanya mambo muhimu katika maisha yao. Wanasema kuwa maisha yao yalibadilika pamoja na kuishi maisha magumu wakati wa utoto wao ambayo yalipelekea kuacha shule ya msingi. Hivyo ni kama hawajawahi kusoma, lakini wanatumaini kwamba pesa hii itawafanya kuishi vizuri na sio kama mwanzoni. Jackie na Cloud bado wanahitaji mengi ili kuendelea kuishi vizuri. Bado unaweza kuendelea kuwasaidia ili siku moja tuweze kuwajengea nyumba nzuri zaidi. Unaweza kuwachangia kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii na comment ya juu kabisa. Shukuru kwa ulichonacho. Ipo siku moja utapata zaidi, kwani ukidharau ulichonacho huwezi kupata unachokitafuta. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.